Saizi bosi.
Salama. Ha? Subiri kwanza, kaa hapo. Kaa hapo tulia.
Nini tena bosi? Nimechelewa tena bosi?
Ah ah.
Eh.
Shika hii. Shika hii.
Nikanunua nini bosi hela?
Ah ah.
Ndio bosi.
Yaani hivyo kazi ndio inavyotakiwa unawahi. Sio unachelewa, unakuja saa 4 saa ngapi kama bosi wewe. Kazi ndio inavyotakiwa unawahi mapema. Eh?
Asante bosi wangu.
Hiyo ndio zawadi yako ya leo. Siku nyingine ukiwahi nitakupa nyingi kupita hiyo.
Sawa bosi.
Hivyo ndio inavyotakiwa unawahi, uwe na nidhamu na kazi.
Sawa bosi, haina shida.
Mimi nipo ndani na kunywa kahawa.
Ah, sawa bosi.
Usiende kunywa pombe hiyo.
Hapana bosi, fanya hivyo.
Unaenda kununulia nini kwani? Ah, nisikupangie bwana.
Nenda. Kwa bosi wangu bwana.
Huyu bana ananipa shida kweli, ananipa tabu. Yaani unashindwa kuweka kengele na hela zote hizi mpaka tunaumizana vidole hivi. Yaweka kweli, hajaweka alarm kweli. Hapa nitafikaje hapa? Taumbuka bure. Bana, mambo ya kuzalilishana haya kabisa. Unajua matajiri wote wanajulikana ni wafupi, wana vimo vifupi matajiri wote, maskini warefu. Washindwa kushusha chini, mimi nikafika hapa.
Unasemaje dogo?
Hebu nipishe mimi bana, na shida zangu mimi.
Nisaidie nini mzee?
Unisaidie. Wewe unisaidie mimi? Yaani wewe kapuku umaskini, unaoza unanuka jasho, utanisaidia nini kitu gani mimi?
Nisikilize. Huwa na heshima na sehemu za watu. Unaelewa dogo?
Wewe kazi yako ni kutulinda sisi. Ndio shughuli yako. Hebu nipishe mimi na shida kuonana na bosi wako huko bana.
Shida yako nini?
Unajua kuna jua hapa linanchoma.
Sema shida yako nini?
Hivi unajua kwamba kuna jua linanchoma, hii thamani ya kuchoma najua utailipa wewe?
Sikiliza, sikiliza basi. Naomba utembee. Watu wengine bwana.
Hebu nipishe bana. Nipishe. Wewe utalipa hivi hichi unachokifanya hiki wewe? Nishushe. Nishushe kwenda uzimu wewe. Nishushe. Hebu nishushe. Nishushe.
Wazio, mshushe. Unamjua nani? Wewe tajiri mwenzangu, tumesoma wote shule moja. Na unanisikia?
Nakusikia bosi.
Nakwambia ule ni tajiri mwenzangu. Siku nyingine akija unachukua umruhusu moja kwa moja aingie.
Nimekuelewa bosi.
Unanisikia umwe?
Nakusikia.
Unanisikia kichwani unanielewa? Sio unanisikia unielewi.
Nakuelewa bosi wangu.
Siku nyingine umruhusu apite moja kwa moja, sitaki kumkagua wala nini.
Nakuelewa bosi wangu. Sawa bosi, asante. Nimekuelewa bosi wangu. Haina shida bosi.
Alafu ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Watu kama hawa, wewe mimi na wewe tumenunua mashamba matombo ndani kule Morogoro, unatakiwa uende kule apeleke akacheze na wanyama huko, mtu kama huyu unamleta hapa.
He, kumbe hatukusalimiana. Nisamee mimi kiongozi, nisamee mimi. Mimi ndo nilokosea, nisamee.
Hamna tabu, huna haja ya kuomba samani bana. Wewe tajiri mwenzangu.
Nisamee swaiba basi.
Hapana, huna haja ya kuomba samani.
Gari yako umeweka wapi vile?
Gari bana nimekuja nayo, lakini nimepita sehemu moja hivi kuna tope, nikajisikia vibaya, nikaona niache hapo kaushi, wanaipiga piga maji kidogo.
Ah. Sasa hivi unaonekana mjanja. Hizi nywele gani hizi?
Nywele hizi. Mambo ya Amerika haya.
Amerika.
Wewe si unapiga mambo ya Arabic, eh? Mimi ni Amerika.
Arabic.
Unatia swaga kidogo, unakuwa tajiri lakini una swaga.
Arabic, Amerika.
Amerika. Umeona mambo yanavyomechi hapo? Arabic, Amerika.
Amerika.
Ndugu yangu.
Karibuni sana jamani. Karibu sana.
Tupishe bana sisi.
Vipi tena swaiba? Tunaendelea nini? Mbona
Amejigonga bosi kwenye geti hapo.
Weka kimya mpumbavu, mimi nijigonge, nimekuwa mwenda wazimu. Nijigonge kwenye geti. Kanikoge konzi huyo.
Anasema ni ukweli?
Hapana bosi.
Ah, bosi karibu ndani.
Eh?
Karibu.
Haya. Ya, ananipigia huyo.